Asante sana Felista Masai, nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika mjadala leo hii. Niko na Elius Kambili leo hii katika mjadala. Tunachoangazia leo ni kuhusiana na ratiba ambayo iliweza kutoka masaa kama matatu nyuma ya ratiba ya makundi ya kombe la Afrika. Hii inaitwa CAF Confederation ambayo imetoka leo hii, na klabu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam ya nchini kwetu Tanzania ipo katika kundi D ambayo itakutana na Rayon Sports, USM Alger na Gor Mahia. Nipo na Elius Kambili. Elius Kambili, karibu sana katika studio leo.
Asante sana kijana.
Tunaitaka tuiangalie nafasi ya Yanga katika kundi hili, kundi D, ambapo tunaona kuna USM Alger, lakini kadhalika kuna timu ambazo zipo za Afrika Mashariki katika kundi hili. Je, nafasi ya Yanga imekaaje katika kundi hili D?
Ya, kitu cha kwanza watu lazima wajue kwamba Yanga imepangwa na timu zipi. Kwenye kundi D kuna Yanga, kuna USM Alger. Hii ni tofauti na ile MC Alger, ile Mouloudia Club. Hii ni Union Sport de Medina. Ni timu ambayo inatoka pale pale Algiers na ni timu pekee kwenye kundi hili ambayo ilianza kushiriki Confederation, yani kombe la shirikisho kwa mwaka huu na imebaki mpaka saizi. Ila hizi timu zingine tatu nikizungumzia Rayon ya Rwanda pamoja na Gor Mahia ya Kenya, zote hizi zimetoka Champions League. Kwa hiyo Yanga anakwenda kukutana na mabingwa katika nchi ya Rwanda na mabingwa wa Kenya. Kama utakumbuka, Gor Mahia walitolewa kwenye ligi ya mabingwa na Esperance, sawa, ya Tunisia, lakini hawa Rayon wao walitolewa na Mamelodi. Lakini walivyokuja huku na Yanga kule walitolewa na Township Rollers. Kwa hiyo walivyokuja kwenye mechi za mtoano, Gor Mahia wao walitoa Super Sport ya South Africa. Kwa unaweza kuona si kitu kidogo. Kwa hiyo Yanga anaenda kukutana na kitu kirahisi kinaonekana machoni, lakini ni kigumu unapoingia uwanjani, sababu Rayon wao wameitoa Costa do Sul. Hii ni timu ya Msumbiji. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kidogo hali ni nyepesi kwa kuizungumza, lakini ni ngumu kwa kuitenda. Maana yake ni Yanga ajitahidi kwa nyumbani tu. Kama atapata ushindi nyumbani, ugenini akipata sare kwake itakuwa ni kitu kizuri. Lakini hizi timu ambazo ameingia nazo kwenye kundi D si timu za kubeza kama inavyodhaniwa.
Klabu ya Yanga inaelekea katika haya mashindano sasa, katika makundi haya. Tutegemee sasa katika upande huo tujaribu kuangalia kitu gani sasa kwa upande wa klabu ya Yanga. Je, ni aina ya wachezaji gani ambayo inawahitaji kwa kipindi hiki?
Naam, kwa sasa hivi kitu cha msingi cha Yanga ni kuongeza nguvu zaidi sehemu ya kwanza katika ushambuliaji. Maana tumeweza kuona Donald Ngoma msimu mzima, leo anaumwa, kesho anaumwa. Mimi naweza kusema kwamba amegoma kucheza kutokana na hali halisi ya Yanga, mishahara imekuwa ni shida. Lakini pia ukimwangalia Hamis Tambwe naye amekuwa hana msaada kwenye timu kutokana na hali ile yetu ya majeraha. Kwa hiyo kimsingi Yanga inatakiwa cha kwanza kabisa ni kusajili striker wa uhakika, lakini na beki. Beki wakati mmoja ambaye wa uhakika zaidi, kwa sababu tumekuwa tukiona Kevin Yondani yupo chini sana kwenye swala la nidhamu ya kadi. Kwa hiyo laweza kutokea lolote na akaweza kukosa mechi moja au mechi mbili. Mabeki wengine ambao wanakwenda kumsaidia Yondani wanakuwa wanabadilika badilika, labda sasa hivi upcoming Ninja kidogo, lakini si mtu wa kumtegemea sana. Kwa hiyo cha kwanza patikane striker tena, tena sio striker, strikers kama itawezekana patikane washambuliaji wawili ambao wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza ili timu iweze kupata mabao.
Zinaonekana timu zetu za ukanda wa Afrika Mashariki mara nyingi zinakuwa zina udhaifu sana zinapokutana na klabu za Kiarabu, tuseme hivyo. Inakuwaje? Inatokana na nini labda?
Ya mara ya mwisho Yanga kushiriki makundi ya toa kombe la shirikisho, kuna timu ilikuwepo nayo nafikiri ni ile MC Alger, maana wana timu mbili ka Algeria, timu kubwa kubwa na Mobejaia, lakini kikubwa ni kile kile tu kwamba timu nyingi mara nyingi zinashindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Modejai 2015 2016 pale.
Kwa hiyo unaposhindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani ambako una kila kitu, ugenini hali kidogo inakuwa tofauti.
Asante sana Philip Emmanuel Mkini, leo hii ambaye tulikuwa naye leo katika uchambuzi ambapo tulikuwa tukiangalia kuhusiana na makundi ambayo yaliweza kutoka leo ya kombe la CAF Confederation, ambapo kuna kundi A, kundi B, kundi C hadi kundi D, ambapo klabu ya Yanga imetupwa katika kundi D ambapo atakutana na Rayon Sports, alikadhalika atakutana na USM Alger ya nchini Algeria, lakini alikadhalika atakutana na Gor Mahia ya nchini Kenya. Mimi ni Aaron Felix, nikurejeshe kwake Felista Masai kuendelea na taarifa habari.